Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Nini tende? Tende katika Uislamu manake imejulikana kama vile ni chakula cha Waislamu, lakini ni chakula cha kila mmoja katika sisi. Sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya watu maalum kwamba ni Waislamu peke yake, la. Hata ukiangalia katika hotuba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hotuba zake nyingi anaanza na kusema enyi watu, sio enyi mlioamini, kwa maana ni Waislamu peke yao. Sasa hii tende katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Mtume alikuwa akifutari tende, maswahaba au kawaida ya Waislamu kwa ujumla wao huwa wanafuturu tende. Kwa nini? Faida ya tende ni kubwa sana, hata madaktari wameshathibitisha hilo. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ni kwamba mtu anapokuwa hajala muda mrefu, bandama lake linakuwa limekauka, haujanywa maji, haujala chakula. Kwa hiyo unafundishwa katika dini yako au katika Uislamu uanze na tende mbichi, sio tende unaanza tende kavu, la. Yaani tende mbichi ile maji maji yake anasema kwamba yanapotangulia katika ini yanailainisha lile bandama lako linalainishwa. Kwa hiyo chakula kinapokwenda katika tumbo lako kinameng'enywa kwa urahisi zaidi na wepesi zaidi, hautapata tabu. Na ili wamethibitisha wana madaktari wengi. Kwa hiyo Mtume amefundisha kwamba unapofutari kama ulikuwa umefunga uanze na tende, na tende yenyewe ni mbichi. Lakini kama utakosa tende mbichi, basi angalia tende kavu. Waarabu wamezoea katika tende ambazo wanafutari sana, kama wamekosa tende mbichi, kuna tende kavu ambazo huwezi kuila hivi kwa kawaida, wanaloweka kwenye maji, baadaye wanafutari yale maji, wanakunywa yale maji ambayo tende imekaukia pale. Yaani nchi za Kiarabu nyingi ndio wanafanya hivi, lakini kwa wale ambao wamekosa tende mbichi. Kwa hiyo nadhani kwamba katika vitu ambavyo vinamfanya mtu aone kwamba tende ni kwa nini tende inatia nguvu haraka. Hata mimi mwenyewe nimelithibitisha hilo. Ukishakunywa maji ambayo yametiwa tende, yani nguvu inakuja haraka, utafikiri kwamba tushakula. Yani maji tu umeshakunywa. Kwa hiyo moja ya fadhila, na hii ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika hadithi yake, unapotaka kufutari anza na tende. Tende yenyewe iwe mbichi. Kama hujapata tende mbichi, basi tende kavu. Tende kavu hakuna wala tende mbichi, basi chochote kibichi kibichi, tunda lolote ambalo halina ukali unatumia. Kama hamna tunda basi maji. Sio unaanza na supu au unaanza na maziwa yani mafuta, la. Manake wasije wakafahamu labda Waislamu wanaandaa uji kwamba waje wafutari baadaye, wakati mtu anatakiwa aanze na maji kama hujala muda mrefu. Lakini kitaalamu au katika mafundisho ya dini yetu unaanza na tende, unakosa tende basi kitu chochote kibichi kibichi, alafu kama utakosa hicho unachukua nini? Unatumia maji. Ndio unaanza sasa kula chakula kingine ambacho kitakuwa kimefuatia baada ya hapo. Kama ni iftari yako umeandaa supu hiyo, umeandaa vitumbua, ndio vinafuatia, lakini unatanguliza hivi vitu kwanza. Ni kwa sababu gani? Vinaandaa manake utumbo wako kupokea chakula kwa utaratibu, hutachoka wala hutapata maumivu na maradhi mengine ambayo yanaweza kutokea kwa mtu ambaye hajala muda mrefu akala chakula kizito. Kwa hiyo hayo nadhani kiufupi ni kwamba maana ya tende tunafutari kwa nini, kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zina faida pia, au faida ni ile ile, lakini utofauti ni kwamba ile inakuwa na faida zaidi, sababu tende hii ambayo ni mbichi, hata wewe ukila unaona kwamba yani manake ile ladha yake na kuenea katika mwili wako inaenea haraka zaidi kuliko itende kavu. Lakini manake faida yake ni ile ile tu, kwamba ukila faida ya tende inasaidia manake kuleta nguvu katika mwili haraka na ile kuisaidia ile bandama yako kulainika kwa haraka zaidi. Na kwa kwetu hapa tende mbichi nadhani zile zinazokuwepo hapa zile sijazifananisha na zile za Arabuni. Sijajua hapa supermarket kama zipo zile zinazotoka moja kwa moja Arabuni. Kwa za kwetu hapa zinakuwa yani maana yake imenyauka, unakula ina ukakasi fulani hivi. Lakini tende ukila mbichi kabisa unakula mpaka maji ile, ukinama maana unakula tikiti kwa kwetu hapa. Ninaposema kwamba Mtume akasema ndio kashasema. Maana katika suala la Mtume kasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamfuata kwa mawili: kwa yale aliyoyaamrisha kwa kuyasema kwa mdomo na yale aliyoyafanya yeye mwenyewe bila kutuambia, lakini kwa kuwa aliyefanya na sisi tunafanya.
Kwa hiyo Mtume katika maneno yake amesema hasa kwamba mftari unapofuturu tende, na yeye mwenyewe manake akalifatishia hilo kwa kula mwenyewe tende katika iftari yake.
Kati ya tende na maji wakati wa kufungulia unaanza nini?
Unaanza tende.
Yaani wewe unaanza nini?
Kwa mimi naanza tende. Kwa sababu kwamba hapa nikinywa nikila tende ile kidogo inanipa appetite ya kunywa maji mengi. Kwa hiyo ina maana ukianza tende ni bora zaidi.
Kwa hiyo zamani ulikuwa haukujua hilo, lakini baada ya kujua ndo ukafanya hivyo, ama desturi yako tu kabla hata kupata hiyo elimu?
Elimu hiyo, habari hiyo nimeipata baada ya kupata elimu kwamba tende ina faida katika mwili wa mwanadamu, ndo nikaanza kutumia hiyo, na tangu nimetumia naona faida zake. Kwanza ukila hivyo unakwenda chooni mara kwa mara, na maana mwili unakaa vizuri na unakunywa maji mara kwa mara. Kwa hiyo na mwili unataka maji mengi, kwa hiyo ile inasababisha kunywa maji mengi, kwa hiyo ni mzuri zaidi.